Bondia Hassan Mwakinyo ameingia tena kwenye headlines baada ya taarifa kutoka kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania kuweza kutoa tamko kuhusiana na hukumu ambayo wameichukua baada ya Hassan Mwakinyo kushindwa kutokea kwenye pambano lake ambalo lilipangwa kufanyika tarehe 29 ya mwezi huu wa mwezi wa 9 so far. Na moja kati ya habari kubwa ambayo pengine inaendelea kusambaa kutokana na ni hii hukumu ambayo Hassan Mwakinyo amepewa na watu wengine kudai kwamba ameonewa na vitu vingine kama hivyo. Lakini muda mchache kabla ya hukumu hii kutolewa, Hassan Mwakinyo mwenyewe aliingia kwenye Instagram page yake na kuzungumza, ameni kuandika vitu vingi ambavyo pengine vilikuwa vinaendelea, na amesema kwamba huenda maamuzi haya yakawa yamefanyika kutokana na nguvu ya pesa na watu mbalimbali ambao walijiorganize ili kuweza kumwangusha, ili kuharibu career yake ambayo yeye mwenyewe anaifanya. So Hassan Mwakinyo anaendelea kulalamika, sidhani kama kuna room ya yeye kukata rufaa, lakini shortly amefungiwa kwa muda wa mwaka mmoja, na sijui kama kuna majadiliano ambayo yataendelea ili aweze kufunguliwa na kuweza kupigana and stuff like that. Kwa hiyo hiyo ndo habari kumhusu Hassan Mwakinyo. Tutaendelea kujuzana ni kitu gani ambacho kinaendelea kumhusu bondia huyu machachari kabisa kutoka nchini Tanzania. Hii ni Sponsor Updates, bye bye.